Wakashuhudie mipango ya Simba, au wachukueni wazee wetu ambao hawana kipato waende kwenye jambo la Simba. Ila sisi mashabiki wa Simba kama mimi,
Shike kwanza hapo utanipa kwa chini.
sio kweli. Watu wa bure ni upande wa pili ndo wazee wa bure. Sisi wa Simba hatutaki bure. Unasikia? Wana Simba hatutaki vitu vya bure, vitu vya kupewa hatutaki. Kama hivi tumekata tiketi kwa wingi. Mimi nimewakatia tiketi mashabiki wenzangu wa Simba wengine ambao wako mbali. Nikamwambia jamani, njoeni mashabiki wenzangu wa Simba. Tiketi zipo. Ninazo tiketi za 30,000 VIPB, watu nimewagawia mashabiki wenzangu wa Simba. Ukiacha mapengo tukatoa hela tukawanunulia tiketi, tumewagaia bure. Leo kesho ukiona wamejaa, sio kajua kwa hela zao. Wengi tumewatolea hela zetu mfukoni, tumewanunulia tiketi mashabiki wa Simba.
Kwa hiyo unataka kuniambia wao wamesema kwamba lazima watoto waanze ili wakubwa wafuate.
Sahihi kabisa, sisi ndo tumeanzisha jambo letu. Kama unavyoona Watanzania wameitikia. Benjamin Mkapa imetapika, angalia burudani za nje. Unajua sio wengi wanaopenda mpira, wengine wanakuja kwenye jambo la Simba wapate burudani. Waje muone Kinyago Tabata, wengine wameshamuona wanamuona kwenye mitandao, kwenye ma TV. Wakija huku Kinyago Tabata wanamuona live, wanapiga picha na Kinyago Tabata. Kuna watu wanajichora huko mtaani huwezi kumuona. Ukija Benjamin Mkapa kwenye jambo la Simba utaona watu wamependeza, utaona burudani nyingi. Kwa hiyo nje kuna burudani, ndani kuna burudani. Mshabiki wa Simba ambaye saizi uko bado unasubiri subiri saa 11 itakula kwako. Usije kulaumu viongozi kwamba jamani utaratibu ulikuwa mbovu. Watu wameanza kuingia kuanzia saa 11 hapa Benjamin Mkapa, saizi uko ndani imetapika na watu wapo kwenye foleni wanaenda. Mtanzania mpenda mpira, mwenye tiketi, mwenye jezi, wahi mapema ukaiangalia kikosi chako, ukaangalia alaiki huko ndani. Hatuna jambo dogo, tuna fataki za kutosha zaidi ya fataki 300 Watanzania leo wataona. Sisi ndo tunaanza jambo letu na tunafunika wana Yanga ili kusudi watufikie sisi. Tunawapa miaka 10 lakini bado hawatatufikia sisi kwenye tamasha letu, tamasha la kibabe, na sio tamasha tu. Sisi msimu huu hatuachi kitu. Tumesajili wachezaji, hatujasajili wazee. Tumeacha supermarket zote, tumeamua kuachana nazo. Kuna watu wanasema maduka, nadhani kusikia maduka unajua maduka. Sisi ukiacha duka kuna supermarket. Duka dogo, supermarket kubwa. Tulikuwa tuna wachezaji wengi sana msimu uliopita ambao ni supermarket, tumeamua kuacha, wenzetu mwachukua. Waliowatumia ndio wamewachukua. Tumewasajili wachezaji ambao wana njaa na mafanikio. Tumewacha wachezaji ambao walikuwa na mafanikio ya kufika robo finali na kufika shirikisho kwa mara nyingi. Tumewachukua ambao wapya wana njaa. Ina maana hawa tunawaamini, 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 watatutoa na hapa kutupeleka mbali zaidi. Kwa hiyo Watanzania wapenda mpira, mashabiki wa Simba, tuwaamini wachezaji wetu, tuwasupport kwa namna moja au nyingine. Ukiacha Benjamin Mkapa, kokote kule Simba itakapofika, mashabiki wa Simba fikeni kwa wingi kama hivi, supportini timu, tutoke. Tunahitaji kufika mbali zaidi wa Tanzania. Ya, tunahitaji kufika mbali zaidi.
Umezungumzia maduka, kwa maana Clatous Chama ni duka.
Yaani ile ni zaidi ya duka, lile ni supermarket. Tuliona msimu uliopita wengine walijivunja. Kwa hiyo viongozi wa Simba wameangalia. Mchezaji bwana Mwamba Lusaka mchezaji mmoja mzuri sana, lakini duka lake ndo limefanya tuachane naye. Viongozi wa Simba ukiona wameachana na mchezaji sio mambo ya pesa, wanajua huyu mchezaji ana shida, wanaachana naye. Sisi tukitaka jambo letu hata awe nani tunachukua kwa hela yoyote. Kibu Dennis angalia mchezaji mkubwa sana, tumemwacha, ana mkataba wa miaka mingapi? Miaka 3. Nenda Yanga kwa nani mchezaji mwenye mkataba wa miaka 3? Utatafuta mpaka uchoke. Zaidi zaidi utaona miezi 6 mwaka mmoja. Sana Kalawe hao miezi 6 mwaka mmoja. Wachezaji ambao sisi tumewaacha Simba Sports, wao ndo wanawachukua. Wanawasaidia kwa namna moja au nyingine, lakini sisi nasemaje? Wachezaji tuliosajili msimu huu wa Tanzania, mashabiki wa Simba tuwasapoti, tuwasapoti viongozi. Kwanza nawapongeza viongozi, wamefanya kazi kubwa sana. Nawapongeza makampuni mbalimbali waliodhamini Simba, makampuni mbalimbali waliodhamini Simba Sports. Kwa kweli kama unavyoona Benjamin Mkapa imependeza, Kinyago Tabata akapendeza kutokana na udhamini wa Simba. Na wapenda washabiki wa Simba, na wapongeza kwa kujia kwa wingi, na waombea waliotoka mikoani wamekuja kuangalia Simba yao, wamefika salama, na waombea pia dua nyingi warudi salama huko mikoani walikotoka. Na tarehe 8 pia waje kwa wingi, wakale tiketi kwa wingi, tuje tumtoe Yanga kwa mara ya kwanza. Mapema tu atakufa mechi ya tarehe 8 atakufa, na mechi zinazofuata mtani atakufa. Safari hana chake. Kama kuloga aliloga, na sisi hizi tuko tayari kuloga. Lazima tuchukue ubingwa kwa namna moja au nyingine.
Wanasema ngao ya jamii ile utaeleza ulichukua chukua vipi siku ya kukutana nao. Wewe kwako hilo unalionaje?
Nasemaje, nitawaonyesha tarehe 8 Leo hatutaonyesha makucha yote, tutaonyesha wachezaji kwa kiasi, tutaacha baadhi. Walete wao wote, tunataka kikosi chao chote kikamilike. Mwamba Lusaka awepo, Aziz Ki asijitetee kwa namna moja au nyingine awepo. Huyo Pacome sijui Zengeli, sijui Zengeli, sijui Singeli, tunamtaka awepo tarehe 8. Tunataka wawe full mkoko, alafu tuone. Shabalala kama unavyojua Shabalala. Sasa hizi hadi mwezi wa 11 nadhani tarehe 8 anatimiza miaka 17. Ina maana jinsi gani tuna wachezaji wote umri mdogo, hatuna mzee. Tuko vizuri wana Simba. Watapimwa umri tarehe 8 wachezaji wa Yanga. Watapimwa umri. Tutaona, mtaona wenyewe wa Tanzania mtaona. Tumeacha wazee wote, tumesajili wachezaji wa mpira. Safari hii tuko vizuri na tutafika mbali. Hiyo kombe la shirikisho liko tunalo sisi. Japo kuna vilabu vingi na vikubwa ni tishio, lakini Simba Sports hiyo vilabu tishio tumeshacheza navyo sana sana sana. Nashangaa mtani juzi hapa amemgaragaza mtu goli 4 kule ambaye yuko sijui nafasi ya 13 14, ametamba kwa namtaka Simba, namtaka Simba. Sasa sisi tunasemaje? Tunasubiri tarehe 8 kwa hamu. Mapema kabisa Yanga anakupa goli nyingi, ataona. Tuna golikipa mmoja hatari tumemsajili jana. Anadaka hadi upepo huyo golikipa, hatari sana. Hatari sana.
Ulimfunga goli 6 lakini
Sawa, tulifunga goli 6 kutokana na kikosi chetu kilikuwa kiko vizuri zaidi, lakini ameongeza, ana ubora wa ajabu, ndio maana viongozi wameamua kumchukua. Ana ubora wa ajabu sana, hatari, yuko vizuri.
nashukuru sana.
Kinyago, nakumbuka ulisema kwamba siku ya Simba Day utakuja na zawadi ya mavazi mapya kwa ajili ya wachezaji wapya.
Asante sana. Hiyo nimeandaa kwa sababu ya siku ya tarehe 8. Simba na Yanga, kwa sababu leo ni tamasha letu, ndio maana hata ukienda kwenye pichi utaona wachezaji wote ambao wamenyooka wataficha ficha kwa sababu ya tarehe 8. Tuna jambo letu, na mimi leo nimekuja kinyonge, ila tarehe 8 siku ya Simba na unaona leo kila kona unaona Simba, jezi za Simba tu, Yanga hawapo. Ina maana sio jambo lao.
Yupo rafiki yako shetani wa Yanga kapiga uzi wao.
Shetani yule pale, shetani si ndo wale wapenda hivi. Sisi hapa tumejitolea hela. Mimi hapa niko mimi na mzee wa ungo na bwana mzee wa Simba Sports tumenunua tiketi. Mimi nimetoa 200,000 na wenzangu wametoa 200,000. Tumenunua tiketi 700, tumewagawia wazee wa Yanga. Unajua leo tumefanya ziara ya Dar es Salaam nzima kutembea na bodaboda yangu. Dar es Salaam nzima tumeanza TBC, tulikuwepo asubuhi, tumetoka TBC kipindi cha asubuhi tukaanza kutembea mtaa kwa mtaa. Tukiona mwana Yanga anakunywa supu tunampa tiketi. Sababu ndio jambo lao, wanapenda foleni yao ni kwenye supu. Tukiona anakunywa supu mwana Yanga yoyote, wote wametuona tuko pila mtaani. Tulikuwa tunatangaza mwana Yanga uko wapi? Yupo, una bakuli ya supu tunakupa tiketi. Ndio tulikuwa tunafanya kwa sababu tunajua lengo letu sisi leo tumejaza na wao wajaze, ndio maana tumeamua kuwatunuku tiketi. Wenzetu hawana hela, wanapendaga bure.
Kwa hiyo kumbe alichosema Manara kwamba mlilangua ni sahihi.
Sisi hatujalangua tiketi zetu, sisi tiketi zetu tumenunua mapema tulivyoona. Tulikuwa tukajua kuna utaratibu baada ya kuisha tiketi za Simba wataweka na tarehe 8, tukataka tununue moja kwa moja. Sasa tulivyoona wamesema bado hapana, na tarehe 8 bado. Ndio maana tukabidi tukakaa tukadiscuss bana, wenzetu wasije wakatia aibu bwana, tuwanunulie tiketi tuwagawie bure. Kwa hiyo Simba Sports tuko vizuri, tuko vizuri kama hivi unavyoona. Mimi nanenepa kwa sababu ya Yanga, kwa Simba. Shetani wa Yanga unavyoona jina lake limeenda mjini kwa sababu ya Simba. Imefanya ilikuwa mbovu misimu mitatu, ndio maana yeye hadi leo anaonekana kwenye TV. Hakuna mtu ambaye amjui shetani wa Yanga kwa sababu ya Simba ilikuwa mbovu. Ila safari hii shetani wa Yanga atapotea, hawatamuona tena. Simba itampiga mtu. Huyu shetani mzee wa ahadi, ahadi zake zote mimi nitatekeleza mimi Kinyago.
Okay, Bwana Kinyago, raha ya sherehe ili inoge ni lazima kila kitu kiende vizuri.
Asante. Naam. Ndio.
Leo mnacheza na APR, mnaona mnaenda kutoboa kwa APR au ndo siku inaenda kuharibika?
APR anapenda kucheza mpira wa chini na Simba Sports falsafa yetu ni mpira wa chini. Watanzania wategemee burudani, kutakuwa kuna mpira mzuri. Hakuna kutakuwa kuna mipira ya rusha rusha ni kurushe kama wenzetu upande wa pili, hapana. Sisi tuna mpira wa darasa, tuna mpira wa mapambano. Tumesajili wachezaji wazuri. Tumeachana wachezaji waliokuwa wanakimbia ambapo hawana mipango kama Bwana Jobe. Anakimbia na acha mpira, anakimbia pasipo na mipango. Tumesajili wachezaji, utaona pasi, winga za maana, washambuliaji wa maana, tutafunga kweli kweli safari hii. Huyo golikipa sijui mdaka mishale, sijui mdaka nini, safari hii atatunguliwa. Ana kaida kuacha goli na kuja kati. Tumemletea wachezaji maarufu wa kuagiza mipira mbali. Hadi arudi nyuma ameshakutana na goli tayari. Kwa hiyo tuko vizuri wana Simba, tumejiandaa vizuri kabisa.
Nashukuru sana.
Asante sana.